Hapa tupo kwenye yadi ya mkandarasi wetu wa utekelezaji wa REA 3 round 1, Nipo Group Limited, kampuni ya Kitanzania, na nitasoma kwa ufupi kwa ujumla mradi ulivyotekelezwa mpaka sasa. Mkoa wetu wa Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo imepata mradi wa REA. Mradi huu una jumla ya vijiji 126 kwa ujumla wake na wateja ni 5428. Sasa scope, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa scope ya wilaya zote, kama nilivyosema idadi ya vijiji ni 126, urefu wa laini kubwa ni kilomita 387.63, urefu wa laini ndogo ni kilomita 407.21, idadi ya transformer zote ni 181 na idadi ya wateja ndio niliyosema hao ni 5428. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio hali ya mradi na tuna mategemeo kati ya, kwa sababu maelekezo ya serikali ingawa kimkataba ndio ni Agosti, lakini maelekezo ya serikali ni kwamba tukamilishe ndani ya mwezi wa sita tarehe 30 Juni na hakuna extension. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea kuwa na mabadiliko makubwa ndani ya muda huu mpaka hiyo 30 Juni, aidha mradi umekamilika au kama hujakamilika basi kutakuwa na maamuzi vinginevyo itakavyoamuliwa, lakini lengo ukamilike tarehe 30 Juni.
Kwa namna yoyote ile tufanye tunavyoweza, lazima tuwe ndani ya mkataba. Labda niahidi tu kwa kile tulichonacho na vile ambavyo tunategemea kupokea katika kipindi hichi, kazi itaenda kwa spidi kubwa. Lazima niwe mkweli, hii miradi ni fedha, yaani mbali ya vifaa na mambo mengine ni fedha, kwa sababu hata kusafirisha tu kifaa kutoka sehemu moja mpaka nyingine bila fedha huwezi kufanya kitu.
Mkandarasi Nipo ameonyesha juhudi, tumeona hapa ameleta waya, tumeona ziko transformer na baadhi ya watu wake wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba atamaliza ndani ya huo muda uliopangwa. Lakini sisi kama mwajiri pia tatizo la payment sio tatizo. Sisi tunachotaka kazi ifanyike, fedha za kumlipa zipo, ni yeye tu kujituma na kufanya kazi. Akifanya kazi basi sisi tutamlipa kwa wakati. Kwa hiyo swala la malipo lisiwe sana kisingizio.
Kwa hiyo rai yetu kwako mkandarasi ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi usiku na mchana. Nimepita kwenye wilaya ya Ngorongoro, nimepita Karatu, idadi ya staff au watumishi niliowakuta kwa muda uliobaki kama hawataongezeka hii kazi haitaweza kuishi. Kwa hiyo lazima uongeze manpower ya kutosha, uongeze labor wa kutosha ili mwisho wa siku tuweze kukimbizana na hizi kazi na iweze kukamilika. Lakini tumepokea changamoto pia upatikanaji wa nyaya, kwa sababu tumekwenda kule wilayani Ngorongoro tumeona nyaya ambazo zipo zinaweza zikakava kilomita 1 tu, wakati kazi bado ni kubwa zaidi. Kwa hiyo inabidi sasa TANESCO pamoja na REA na mkandarasi mwenyewe mkae chini mtengeneze utaratibu wa uhakika ya namna gani tunapata nyaya, kwa sababu wananchi wamechoka kuona nguzo bila kuwa na nyaya. Kule Endala Karatu wanatuambia zile nguzo zimewekwa toka mwaka 2018 mwishoni, lakini mpaka sasa hivi hakuna nyaya ambayo imewekwa. Tumeenda pia Ngorongoro the same case, na wilaya nyingine hali ni hiyo hiyo. Kama tayari mkandarasi ameshaweka nguzo, ina maana kama nyaya zingekuwepo kazi ya kumalizia ingeweza kuwa ni kazi rahisi. Lakini kazi nyingine pia TANESCO na REA ni commitment yenu, kwa sababu kwenye mkataba inaonyesha kwamba transformer za 33 kV ndio zinatakiwa, lakini kwenye site zinazotakiwa zinaonekana ni za 11, za 11 kV. Sasa makubaliano mlioingia kati ya TANESCO na REA kuhakikisha kwamba mnampatia transformer za 11 kwa sababu ya tayari ameshaleta zile za 33. Kwa nadhani ni vizuri sasa utaratibu ukawekwa vizuri, na meneja wa mkoa ametuahidi kwamba tayari baadhi ya transformer zipo na mkandarasi wakati wote akizitaji atazichukua. Lakini jana pia niliongea na mkurugenzi mkuu wa REA ambaye ameahidi kwamba kuna kiwanda kimepewa kazi Dar es Salaam ya kutengeneza transformer za 11 kV. Zikishakamilika muda si mrefu na zenyewe zitaletwa kwa ambazo mmetoa TANESCO, ina maana mtakuja kurudishiwa kwa kadri ambavyo mahitaji yanahitajika.
Lakini niwaahidi tu wakandarasi TANESCO na REA, sasa hivi hadi kufika mwisho wa mkataba tutakuwa na ziara za mara kwa mara kwenye mradi huu wa REA. Tumewaagiza wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Arusha kuhakikisha kwamba kila mkuu wa wilaya kwenye wilaya yake anapata ripoti ya kila wiki ya kazi ambazo zimefanyika na nini kinatarajiwa kufanyika, ili mwisho wa siku wananchi wetu waweze kupata umeme kama ambavyo Rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli amejipanga kuhakikisha kwamba anaweka historia ya kuondoa changamoto ya umeme kabisa kwenye vijiji vyote katika nchi yetu ya Tanzania na hasa kwa mkoa wetu wa Arusha.